Ya inakuwaje watu wangu, kama kawa ni TRT, na siku ya leo mtu wangu niko mwanadada fulani hapa ambaye anafanya video production na kuna mengi ambayo atashare na sisi mtu wangu. Tegea hadi tamati usikie. Oh, vipi dada?
Poa.
Inakuwaje?
Nakuwa poa tu.
Ya unaitwa nani kwa majina yako?
Kwa majina yangu naitwa Beatrice.
Ya Beatrice, unatokea mitaa gani pengine?
Natokea Rabai. Ndio.
Ya na wewe ni mwanafunzi wa video production.
Ndio.
Inakupelekaje kozi yako?
Hii kozi inanipeleka vizuri sana. Ndio.
Na kwa nini ukaamua kusomea hiyo kozi?
Hii kozi hii nilichagua hii kwa sababu tunafunza mambo mengi ambayo yanapatikana kwa videography. Jambo la kwanza hapa tunafanya acting, tunafanya mambo na script writing, yaani mambo mengi sana. Hiyo ndio ilinivutia.
Ukiangalia kwa industry, wanawake kidogo sana ambao wanafanyia kozi.
Ndio.
Kwa nini wewe ukaamua kufanya kama mwanamke?
Jambo la kwanza, hii kozi hii unaweza ukajiajiri mwenyewe. Ndio. Jambo la pili, nilipenda sana maisha ya baadaye nije nifungue studio yangu mwenyewe. Ndio.
Na haoni kuna changamoto pengine wakati ukimaliza kozi yako na ukiingia kwa kazi pengine?
Changamoto ziko kwa maana jambo la kwanza utasoma ndio umalize kozi yako, lakini kupata kazi itakuwa ni ngumu sana. Itabidi ukae nyumbani mwanzo ujihusishe na kazi nyingine. Ukisha after hapo unanunua hizi vifaa, kuna vifaa fulani fulani za kuanzisha hiyo kazi yako, nayo ni ngumu sana kupata. Ndio.
Ukiangalia sasa hivi kuna watu wengi ambao wako kwa video production na ni watajika na wametamba vizuri. Pengine kuna mtu ambaye anakuinspire ama ungependa siku za usoni ufikie level yuko?
Ndio, kama J Blessing na Adam Juma.
Unataka kuwa kama Adam Juma ama J Blessing?
Ndio.
Ya vizuri. Na pengine siku za usoni ungependa uwe level gani yani?
Nataka kufungua production yangu, niwe na shoot ma video, niwe na ma act, na act pia. Ndio.
Na ukiangalia vile wewe ni mwanafunzi na wakati sasa hii kuna corona, wanafunzi wengi wako nyumbani, hata pia wewe najua uko nyumbani. Ni changamoto gani ambazo unapitia wakati huu?
Jambo la kwanza, kuna mambo na saa hii venye kazi zimepungua pungua. Nilivyokuwa shule, nilikuwa after nishatoka shule naenda kufanya kazi kidogo, at least napata fare ya kujileta shule, lakini saa hii kumekauka, naona pesa hakuna,
Ni kubaya.
Ni kubaya, ndio.
Tumalizia pengine katika kazi zako za videography, ungetarajia mtu pengine akitaka kukusupport atumie zako kusupport vipi? Ama akusupport wapi?
Mimi jambo la kwanza nataka nikishamaliza hii kazi yangu nipate mtu anisupport, kama kununulia anipatie kama capital kidogo, nifungue mahali pangu, ya ninunue kama ni hizi cameras, ndio, na vifaa vingine vinapatikana kwa studio.
Na umesema kuwa pia una act. Ushawahi act pengine movie yote?
Ndio.
Inaitwaje?
Lost Love.
Ya Betty, na pengine mtu pale angependa kuwasiliana na wewe ama angependa kusupport, anaweza kupata vipi katika mtandao?
Facebook anaweza kanipata kama Beatrice Jungo. Ndio.
Instagram, Twitter?
Beatrice Jungo.
Na mwisho kabisa, unajisikiaje kuwa ndani ya BMTV Kenya?
Hapa najisikia vizuri na ningependa kuambia hivi wapendwa, muingie YouTube, msearch na msubscribe BMTV Kenya.
Au sio? Mungu, umesikia mwenyewe wasia mzuri wakati wa COVID-19. Ukiwa pale nyumbani kama msichana, usikae idle. Tafuta kitu yote ambayo unaweza fanya ili kuepukana na mambo mengine mabaya. Au